Bwana Baba Kaira ni aje bosi?
Mambo vipi?
Tuko vizuri.
Kama kaa.
Bwana 7 Media.
Karibu kaka.
Tumekutembelea mpaka gym.
Karibuni.
Kumbe wewe ni mtu wa mazoezi sana bosi wangu.
Miaka mingi.
Noma.
Mdogo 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 mdogo.
Hongera sana kwa hii consistency.
Thank you my brother. Niambie.
Siri ya mazoezi ni nini kwa msanii ambaye ana tabia ya kuingia studio na kurekodi, lakini pia anatakiwa kwenda stejini kufanya shows? Nini ambacho anatakiwa kufanya kuzingatia sana mazoezi?
Mi mazoezi ni lifestyle.
Yoyote nitapiga.
Yaani napenda. Unajua kwa lifestyle yetu ya maisha ya kila siku, sometimes tunakula sana ma junk food, lakini sometimes hatupati muda wa kupumzika vizuri na vitu kama hivyo.
Jina push up hapa.
Usipojiangalia muonekano kwanza, lakini na afya. Kwa hapo kuna vitu viwili, afya na muonekano. Kwa sababu ma junk food haya tunayokula yanatusababisha magonjwa mengi sana. Umeelewa bwana? Kwa mimi miaka yote nishasema tusitaki kuwa bouncer, ila nataka niwe na kamuonekano fulani, nikivaa shati na nini nakaa na vitu kama hivyo, kwa sababu end of the time mimi ni mwanamuziki. Umeelewa bwana? Unaweza ukawa umekaa sehemu na sasa huyu ni bosi wa wapi? Huyu katokea wapi huyu? Umeelewa? Kumbe una perform, unatakiwa una muonekano. Kwa hiyo kazi yangu ya kwanza ambayo imenitambulisha kwenye jamii lazima niwe kila siku. Jana juzi kati nilikuwa Mwanza. Nilipanda kwenye stage pale Kaski pale. Kwa hiyo mapicha mapicha nikaposti. Kuna mtu akaniambia, da, wewe kaka uzeeki, umeelewa? Sio wazee lakini unajua mwaka 1990 mpaka sasa hivi ni miaka 34. 34 watu wengine sasa hivi hawatazamiki, unajua eh? Kwa sababu ya maisha ya kila siku. Umekula mazege, umekula manini manini, lakini pia anavyozingatia afya. I'm glad juzi nimetoka kutesti HIV na magonjwa mengine. Kwa nini nahitaji HIV? Kwa sababu da, kwa maisha ambayo tuliokaa kaa,
Chocho zimekuwa nyingi.
uko unasema da jamani dokta, umeelewa? Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu tuna afya njema na magonjwa mengine mazoezi yamedetermine sana, kwa sababu alhamdulillah sio mbaya. Kwa hiyo niseme kwamba it's a lifestyle bro. Yaani unaweza ukaacha miezi miwili lakini lazima utarudi, utapiga. Na hakuna kutumia chengine chochote, ni mazoezi. Mimi nakimbia 10 kilometers every day. Naacha Jumapili tu ndo kupumzika. Yaani kabla sijaingia hapa mimi nimetoka nje. Kwa hiyo Victoria, Selander, Selander Victoria. 5 kilometers, 5 kilometers afu tunagusa kidogo. Simuona hii 20. Hii 20 20 unapiga. Basi sio mavyuma 40 60. Yeah man.
Hutaki kujichosha sana.
Alhamdulillah.
Ushauri wako kwa wasanii ambao hawana kariba ya kupenda kufanya mazoezi na tayari unaona umuhimu wa mazoezi, na lipi la kuwashauri?
Mimi nachokiona kwamba wapige sana mazoezi. Naweza kuendelea huku na napiga piga kidogo.
Unaweza kuendelea.
Kwa sababu napoa mwanangu.
Wewe nikuvalishe hii, uendelee kuzaba vitu.
Kupiga kidogo. Haina shida.
Huko
So waendelee kufanya, wapige piga. Unajua sio lazima uwe bouncer. Unapiga unapata kamkono ka kifua nini. Bwana wasanii fanyeni mazoezi.
naitwa Shera the Shera.
Lakini sio wasanii tu, wa Tanzania, wananchi wenzangu kwa ujumla, mazoezi ni dawa sana. Umeelewa?
Yeah, sure.
Waache kula pia ma junk food sana.
Waache kula bagabaga, mapizza.
Mabaga baga manini, kula piga, utaonekana kijana kila siku.
Kama na miaka 20 hivi.
Una miaka mingapi bro?
Mimi bwana na miaka 27.
27. Sawa, wewe mwili wako unaonekana kama una miaka 25, 24.
Kama na 25 hivi.
Kwa hiyo sio mbaya kwa wewe, lakini begi likianza kuingia tu utaanza kutanuka.
Niingie gym sasa.
Ukianza kutanuka ingia gym.
Niingie gym mapema sana.
Man.
Sawa, Shetta, tunaumalizaje mwaka 2024?
Bwana mimi kiukweli, kazi iliyonitambulisha ni muziki. Watu wengi wanaisiki kwamba mbona hatukusikii ukitoa nyimbo sasa hivi? Kwa muda fulani mimi mara nyingi napendaga kufocus na jambo. Na nilitaka kutimiza 5 years. Though hapa kati pia kuna mangoma ngoma yametoka, lakini ilikuwa nataka nitimize 5 years ni focus katika jambo moja ambalo alhamdulillah sasa hivi limekuwa kubwa.
Miaka 5.
Everybody knows about Sawa Initiative.
Ni taasisi ambayo imetimiza, ukiisha mwaka huu ni mwaka wa 5. Umeelewa? We give back to community, tuna support jamii na mambo mengine. Sasa Disemba hii inaweza isiishe au ikiisha January, February hapo kati tunarudi, we back, kwa sababu ma project yapo mengi, kazi iko nyingi, na watu wanajua mimi nikifanyaga kitu sipendage kufanyaga ili mradi nimefanya.
Yeah.
Napenda kuweka inahitaji kama mradi fulani, una invest capital, content, muda na vitu kama yani ni mradi fulani unawekea mzigo ili mambo yaende. Hapo mziki sasa hivi sio tu nimekaa kimya hapa, ngoja ndio mziki ni biashara kama biashara zingine.
Toe kitu.
So investment inatakiwa iwe kubwa. So you know what it is.
Yeah, sure. Yeah.
Watu ambao comment nyingi naziona, bwana Shetta, Shetta, we need you back, we need you back. I think the time juzi imeandika, nafikiri sasa hivi ni muda mzuri. Sababu organization ina mfumo, hata mimi nisipokuwepo kila kitu
Unajiendesha wenyewe.
kinajiendesha. Kwa hiyo stay tuned. You know what it is, babe.
Yeah.
Yeah, man.
Hongera sana unamlea, napenda unapomlea vizuri Kaila. Hongera sana.
Kaila, nashukuru. Nimepokea hongera nyingi, lakini acha nipokee na hii. Nashukuru sana. Lakini pia nimpongeze na yeye, ni mtoto ambaye malezi na maadili anayafuatisha sana. Na ndio maana unamuona yuko pale. Kwa hiyo sisi tunaonyesha njia watu, jamii na sehemu zingine wanaonyesha njia, walimu mashuleni, kwenye chama chake cha Mapinduzi ambaye ni mwenyekiti, kinamlea vizuri, umeelewa? Kwa hiyo nikishukuru pia Chama cha Mapinduzi ambacho kimemtengeneza Kaila mpaka hapo mnapomuona, umeelewa? Na watu wengi na sisi wazazi na watu wengine mbalimbali. Lakini je, ukipewa kitu kina wewe unakiportray vipi baada ya kukipokea? Hiyo ni kazi nyingine.
Nyingine.
Big shout out kwako pia. Hii ni SS Samia Suluhu Hassan, umeelewa bwana?
SSH. Ya mama hii.
Kwa hiyo binti yetu Kaila ana na Mheshimiwa Rais ana mchango mkubwa sana kwa binti yetu mpaka pale sasa hivi amefika, kwa sababu ni role model wake.
Yeah.
Yeah, man. Kwa hiyo ana michango ya watu wengi. Kwa hiyo hizi pongezi nikizipokea peke yangu inaweza ikawa ni jambo la
Kabisa. Unapata nafasi ya kuzungumza sana na mtoto wako, lakini pia wewe ni unasimamia maono ya binti wako. Bado ndoto yake iko pale pale ya kuja kuwa rais miaka ijayo.
Unajua rais ni tunu, eh? Sio kila mtu anakuwa rais, hilo la kwanza. Lakini ni ndoto, haukatazwi kuota ndoto. Na haukatazwi kufanya process ndoto yako itimie, lakini mtimiza ndoto ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaamini katika Mungu. Tunaamini one day kama hajakuwa nyota atakuwa mwezi, kama hajakuwa mwezi atakuwa jua.
Yeah. Yeah.
Inshallah atakuwa kiongozi mkubwa katika nchi inshallah.
Kumbe ni mmezidiana mwaka mmoja na Diamond.
Diamond mwaka mmoja, yeye 89 mimi 90.
Mwaka mmoja fulani hivi ambao ndio maana mnasumbuana, yani ni hivi tu.
Diamond is my real G bwana, ni mshikaji wangu long time, hatujatoka, tumetoka brother, yani family.
Yeah, sure. Miaka mingi sana.
Yeah man. Yeah man.
Yeah. Nilifurahi kukuona kwenye uzinduzi wa Wasafi Festival pale.
Oh yeah.
Nikategemea ningemuona Shetta hata akipanda kwenye stage hata moja wa Wasafi Festival. Imekuwaje?
Na mimi nilikuwa na mambo mengi sana hapa kati. Nimekuwa nikisafiri, hata kama ukinifuatilia wiki hizi. Nimetoka sijakaa, nimekuwa Arusha. Sasa zote hizo ni weekend zinanikuta huko Arusha. Nimetoka Mwanza juzi. Kesho kutwa naenda Alhamis, na kwa weekend zote naenda Dodoma, narudi kwa kazi zingine. Lakini nafikiri kwa sababu ya kuweka mipango sawa ya taasisi. Unajua mimi napenda nikianzisha kitu kifanikiwe. Kwa hiyo kimefanikiwa, na hizi tupo katika position za mwisho kuachia watu wafanye majukumu yao. Nitahitajika pale ambapo nahitajika, na hata kama nisipokuwepo kuna watu watakuwa wanafanya kazi. Na ndio maana ya taasisi.
Yeah.
Mwanzo miaka miwili mitatu nyuma ilikuwa nisipokuwepo mimi hakifanyiki kitu. Kwa hiyo ilikuwa kidogo bado mifumo haijakaa sawa. So this time around Wasafi Festival na festival zingine zozote kuanzia next year, hiyo nimo.
Umo tu.
Hiyo nawaambia nimo.
Ufanye ufanyavyo.
Yaani hiyo watake wasitake, hiyo nimo. Umeelewa bwana? Yeah man, yeah man.
Safi. Na nikuulize pia ili kidogo. Umesema Diamond ni mshikaji wako sana, mwanao sana.
Yeah, that's my family.
Ile ndoto yake ya kuja kuwa tajiri namba moja duniani, Shetta, ulijisikiaje? Hukuwahi kutoa comment yoyote kuhusiana na ile? Mimi natamani kusikia maoni yako pia.
Kila mtu anaweza kuwa mtu katika nafasi yake. Kwa hiyo Diamond alivyosema anaweza kuwa tajiri namba moja is true. Kwa sababu ukizungumzia Diamond wa miaka 15 na Diamond wa leo, hata ukimzungumzia Shetta wa miaka 14, 15 nyuma, sio wa leo, umeelewa?
Sio 2024.
Alhamdulillah mambo yanaenda. Kwa hiyo tuseme kama tuliweza kutoka kule, sisi tumezaliwa huko Ilala Mchikichini.
Yaani unalala ndani, ukitaka kwenda haja ndogo lazima utoke nje.
Ruto Kenya.
Mita kama 100 ndio choo kipo. Lakini leo tunakojoa ndani na tunatoa haja kubwa ndani.
Ndani kwa ndani.
AC nyingi, AC mpaka chooni, unajua alhamdulillah ni jambo la kumshukuru Mungu. No brag, but tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo Diamond kwa tajiri namba moja inawezekana.
Yeah.
Ni ndoto ambazo hakatazwi mtu kuota na hakatazwi mtu kufanya process, we trust the process kutimiza ndoto yake.
Yeah.
Mimi naamini hilo. Anaweza akawa. Kwa sababu hata mbuyu ulianza kama yeah man.
Kama mchicha tu. Yeah.
Tulipotoka bro, noma sana, noma sana.
Noma. Noma sana.
Yeah man. Kwa hiyo big shout out to Diamond Platnumz na mtu yote mwenye ndoto ambayo anataka tusiwasikize watu ambao wanatukatisha tamaa, umeelewa bwana?
Yeah. Yeah, sure.
Tamaa hutakiwi kukatishwa kabisa.
Yeah.
Yaani mimi nikikuhadisia ndoto zangu siwezi tu kusema, lakini nikikuhadisia ndoto zangu unaweza ukasema huyu jamaa anakuwa chizi.
Ulitaka kuwa pilot wewe sheta.
Unaweza ukasema huyu jamaa anakuwa chizi. Umeelewa? Kumbe kila mtu ana ndoto na kila mtu anaweza kuota. Yeah man.
Yeah, kabisa. Bwana mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Yeah man. Bab kubwa.
Umetisha sana. Zungumza na mashabiki zako bwana, neno la mwisho.
Unyama sana. Bwana, big shout out to 7 Media. 7 Media is one of the media ambayo mimi inaanzishwa na naiona, umeelewa, lakini inakuja kwa kasi sana.
Naiona.
So big shout out kwa founder ambaye ni BABALEVO, right?
Yeah, bila baba.
So B Level, big shout out kwako kwa sababu nimeona kitu na umeanzisha kitu na kimekuwa kitu. Kwa hiyo big shout out kwa 7 Media na uongozi mzima na founder mwenyewe BABALEVO, mnatisha sana. But kitu kimoja kwa mashabiki zangu, mimi mara nyingi nimekuwa na loyal fans.
Yeah.
I don't brag bro, lakini nina watu ambao wananipenda regardless.
Sure.
Niwe nimeimba, sijaimba, sija nini, lakini wale ambao wanapenda muziki, stay tuned.
Yaimba. Yeah.
Yeah man, share it, share it, share it, share it.
Bwana shira shira shira.
Yeah, Baba Kyla, 7 Medias baby.
Yeah. Bwana safi.